Haijakwamisha, hata kama ilifika mahali akanifukuza kanisani, lakini leo nimeendelea kusimama.
Amen. Amen. Amen.
Na leo ndo nimekuwa fire zaidi na nitaendelea kuwa fire zaidi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Alikuwa ananisukuma sana ili nianguke, Bwana akawa msaada wangu.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wala hakupata haya macho na hata kaa yapata.
Amen.
Maana ukimchukia mwenye kitu hupati.
Amen.
Ukimpenda nabii utapokea kipawa cha unabii.
Amen. Amen.
Ukimchukia hupati.
Mm.
Na hata kama uko hapo unayenichukia huwezi pata nilivyo navyo.
Yo.
Hata nikikuombea ni bure tu.
Mm.
Ila kama unanipenda pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema ampokea nabii anapokea thawabu ya nini?
Ya nabii.
Ya nabii.
Amen.
Haiwezekani umpende nabii ukose kupokea.
Mm.
Kwa ndio maana nimesema wote ambao ni watoto wangu wanaopenda huduma hii, wanaotii chini ya mafuta haya, lazima wawe the same anointing na mimi.
Amen.
Yaani ukifika mahali wasiponiona wamuone Shirima Kopi yupo tu, anafanya mambo yale yale.
Amen. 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 Amen.
Akifika anamtafuta Shirima, akute role model wa Shirima yuko hapo, huduma ile ile itendeke.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa chunga sana, na ukitaka kufanikiwa usipende kukaa na watu wa chini ya kiwango.
Mm.
Si kama umenielewa?
Amen.
Watu wa chini ya kiwango wanakushusha, hawakupandishi.
Mm. Amina.
Sikiliza, hata mafundisho yaliyo chini ya kiwango yanashusha kiwango chako cha kufanikiwa.
Mm.
Wewe unaenda kwa mafundisho anakuambia matajiri hawatarithi ufalme wa Mungu. Wewe utatajirika lini wakati unachukia utajiri?
Amina.
Wa lini utatajirika?
Amen.
Unasema bora ngamia mpenye tundu la sindano kuliko tajiri. Injili ya kinyonge, habari njema tunahubiri watu wawe na upako mkubwa, wawe na utajiri pia.
Mm. Amen. Amen.
Kuna wakati tutaenda Marekani kuhubiri, unafikiri utaenda kwa imani? Utaenda na hela,
Amen.
sio chini ya milioni 3 kupanda, lakini lazima uwe na hela.
Mm. Amina.
Kwa lazima tuhubiri pia watu wafanikiwe kiroho na kiuchumi. Na Mungu ninayemhubiri ni Mungu awapae watu nguvu za kupata utajiri ili alifanye imara agano lake.
Amen. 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 Amina.
Tuache mafundisho ya kinyonge.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unaambiwa nenda na amani wakati una magonjwa, nenda na uzima.
Amen.
Haya ndio mafundisho yetu, sio mafundisho ya kusema unaumwa, ngoja tukupe mpango wa mwisho.
Amina.
Napewa sakramenti ya kukusindikiza, sio hapa.
Amen.
Nasema sio hapa.
Amen.
Kama walikuandalia kufa, ukija hapo uwe mzima kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kama walitaka ufe, hutakufa ukifika hapa.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Wakati wengine wanasema magonjwa haya hayawezekani, Yerusalemu Mungu wetu anaweza kila kitu.
Amen.
Mungu wetu anaponya kansa. Mungu wetu anaponya ukimwi.
Amen.
Mungu wetu anaponya magonjwa yote.
Amen. Amen.
Mungu wetu anaweza kumuinua mnyonge aliye chini na kumpandisha Bwana na kumketisha na wakuu.
Amina. Amen.
Huyo Mungu tuliye naye, hata magari utaendesha, sio gari.
Amen. Amen.
Na mimi kuanzia leo natoa laana.
Mm.
Ninalaani kwenye kanisa hili hata kuwepo mtu atakayedumu kwenye nyumba za kupanga.
Amen. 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 Amen.
Na hiyo roho ya kupangisha imesikia kwamba nimeilaani.
Amina. Amen.
Utaenda kwenye nyumba yako.
Amen.
Ardhi imesikia kwamba nimelaani watoto wangu wa kiroho hawatadumu kwenye nyumba za kupanga, wataishi kuwa na nyumba zao.
Amen. Amen. Amen.
Haijalishi maeneo ni shilingi ngapi, hata yawe milioni 100 wewe utanunua pia.
Amen.
Haijalishi magari yatapanda bei kiasi gani, hata wewe utanunua pia.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amina.
Na kama unataka Laana labda uhame kanisa, maana ukikaa hapa hiyo laana imelaaniwa tu, kwamba imelaaniwa, hautakaa kwenye nyumba za kupanga kwa kudumu.
Amen. Amen. Amen.
Na ninasema kwenye uwepo wa Mungu, nasema nikiwa kwenye uwepo wa Mungu ya kwamba hutaendelea kuonewa, hutaendelea kuwa chini.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo.
Amen.
Lazima tutaenda na kutangaza baraka mpya, natangaza kuinuliwa kiroho, natangaza kuinuliwa kimwili, natangaza baraka kwako. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kama Mungu amenipa kumiliki magari, na wewe utamiliki.
Amen.
Na sina mtoto wa kambo hapa, wote ni wazaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama baba ananawiri na watoto wanawiri.
Amen.
Ili siye kaonekana baba huwa anakulaga hotelini, watoto wanakula makande mchemsho. Tunakula wote vilivyonona, tunapokea mafunuo pamoja, tutainuliwa pamoja. Nikipiga hatua na wewe piga hatua. Hata kama kuna waliokufunga wakasema usipige hatua, nimekutamkia kama baba yako kwamba lazima ufanikiwe, lazima uinuliwe, lazima upandishwe viwango. Natamka kwa jina la Yesu, hili ni neno kutoka kwa Bwana na lazima likatimie leo katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni baba na mama mwenye nyumba wewe.
Wewe ni baba na mama mwenye nyumba wewe.
Sawa sawa.
Amen.
Kwa mamlaka niliyopewa na tangaza.
Amina.
Najua mimi nimepakwa mafuta, najiamini.
Amen.
Najiamini kabisa nimepakwa mafuta na Bwana.
Amen.
Kwa hiyo ninayo mamlaka yote ya kutamkia.
Amen.
Na chochote kitatokea.
Amen.
Mbona nimetamkia watu mapacha wamepata Bwana?
Amen.
Nimetamkia watu magari wamepata.
Amen.
Hata kama uko unayetaka mapacha, siwaje tu.
Amen.
Siwaje tu.
Amen.
Siwaje tu. Nasema siwaje tu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana anaenda kubadilisha historia.
Amen.
Majira mapya yanakuja kwako kanisa.
Amen.
Majira mapya yanakuja kwako kanisa.
Amen.
Hutabaki ulivyokuwa.
Amen.
Kama Mungu amenipa baraka na kutamkia na mimi ya kwamba lazima ukawe na nyumba kama Mungu alivyonipa nyumba. Lazima ukaendeshe magari kama Mungu alivyonipa magari. Lazima ufanikiwe kama Mungu alivyonifanikisha. Pokea baraka za Bwana mahali ulipo. Bwana akutendee mema. Bwana akubariki uingiapo. Bwana akubariki utokapo. Bwana akuinue mtu wa Mungu. Bwana akuinue mtu wa Mungu. Ukabarikiwe mjini, ukabarikiwe kwenye biashara, ukabarikiwe mashambani. Bwana akutendee mema. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimetamka lazima iwe.
Amina.
Nani apinge?
Hakuna.
Wakati tumebariki imebarikiwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nasema hutakufa na ugonjwa wewe.
Amen.
Hutakufa na ugonjwa wewe.
Amen.
Hutakufa kabla ya siku zako.
Amen.
Hutakufa kabla ya siku zako.
Amen.
Hakuna watu kufa na miaka michache.
Amina.
Kama kuna mahali palifungwa, natangaza kufunguliwa tena. Natangaza urejesho tena. Natangaza urejesho tena. Natangaza urejesho tena. Maisha yako yakakombolewa. Maisha yako yakainuliwa. Katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sisi sio watu wadogo Bwana. Imeandikwa atakuwa vichwa wala atakuwa mkia.
Amen. Amen.
Kwa nini uwe mkia wakati Yesu ni kichwa Bwana?
Amen.
Tunaye kichwa ndani yetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nimwambia Mungu kama nakutumikia, nataka udhihirike kwenye maeneo la kwanza la kiroho.
Amen.
Kwani upako sina?
Unao.
Kwani pesa sina?
Unazo.
Sasa mtu atanitisha nini?
Hakuna.
Kama ni elimu nayo, nani atanitisha?
Hakuna.
Vyote ninavyo.
Amen.
Sina wewe, pokee tele kwa jina la Yesu. Pokea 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 tele katika jina la Yesu.
Tunasoma.
Amen.
Na kama ni kubarikiwa tunabarikiwa.
Amina.
Kwa kuanzia leo na hizo pochi zijaa hela.
Amen.
Injili iliyo hai.
Amen.
Tukitaka kujenga kama umebarikiwa na hela Bwana, tutamaliza hili jengo mapema.
Amina.
Na mimi simtegemei mzungu, ni wewe ndio mzungu wa kanisa.
Amen. Amen.
Pesa yako itajenga jengo hili.
Amina.
Pesa yako italeta maendeleo.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kama na nimesema hivi, mbingu zako nimezifunga. Sasa leo nimesema na niko kinyume leo. Kama utakufa hujaendesha gari, hujajenga nyumba yako,
Amen.
Mbinguni usiende. Yaani hata kama unakaribia kufa nitakuvuta mguu, nitakurudisha.
Amen. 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 Amen.
Na mbingu zimesikia, upepo umesikia, na unapeleka habari, na ardhi imesikia ya kwamba kila mtu atakuwa na nyumba yake.
Amina. Amen. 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 Amina. Amen.
Huku hakuna maskini.
Amina.
Eti maskini wa Mungu, wewe ni maskini wewe?
Hakuna.
Mtu aliye juu ni maskini?
Hamna.
Mtu ambaye ni kichwa ni maskini?
Hapana.
Nimekuombea macho ya nini kama wewe ni maskini? Hamna.
Hamna.
Nimesema hamna.
Hamna.
Na kama unafikiri injili ya utajiri ni ya kipagani, nenda kwa wapagani wenzako, lakini hapa tunahubiri injili iliyo hai.
Amen.
Tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa wiki utakuwa kwetu.
Amen. Amen.
Na nakutamkia ubarikiwe na miaka yako pia iwe mingi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninatamka leo, weka mkono wako wa kushoto moyoni, wa kulia inua juu. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu amenipa kuwa baba yako wa kiroho, kwa mamlaka hii ninatamka, ninalaani magonjwa sugu, ninalaani kansa haitampata mwana Yerusalemu, ninalaani HIV haitampata mtu hapa, ninalaani magonjwa ya aini hayatasogelea mwili wako, ninalaani upofu kwenye macho yako hautasogelea macho yako, ninalaani ulemavu kwenye miguu yako hautatokea kwenye miguu yako, ninalaani uziwi hautaingia kwenye masikio yako, ninalaani magonjwa ya ngozi hayataingia kwako, ninalaani vidonda vya tumbo havitaingia kwenye mwili wako. Katika jina la Yesu naacha laana hii ya kwamba hakuna mtu atakufa na presha hapa, hakuna mtu atakufa na sukari hapa, hakuna mtu atapata uvimbe tumboni, na kama kuna uvimbe wowote mahali, nimeulaani leo uvimbe kama mlima ulivyong'oka na kutupwa, ndivyo ninavyong'oa huo uvimbe, na ng'oa yale magonjwa ya kifua hayatasimama kwenye mwili wa mtu hapa. Katika jina la Yesu ukombolewe na ufunguliwe tangu sasa. Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Tuendelee kwenye hatua nyingine. Moyo, sema moyo.
Amen. Moyo.
Tunaenda kwenye moyo.
Amina.
Mahusiano, moyo unahusianishwa au unahusishwa. Haleluya.
Amen.
Najaribu kuvimega chapchapu kutokana na hatuna siku nyingi. Kwa naomba nimege kidogo, bado ni saa 11, kwa hiyo usijali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
12 lazima utoke hapa. Amen.
Amen.
Utafanya hii, tutaingia kwa maombi. Sikia, sikia. Inawezekana wengine haoni kilichotendeka. Mimi binafsi nilikuwa nikihubiri madhabahuni wakati sina hata baiskeli. Nakumbuka nimewahi kuletewa baiskeli na baba mmoja alikuwa anakuja maombi, alafu baadaye ameniambia chukua hii baiskeli uzungukie watu wako kwenye huduma. Nikashuhudia madhabahuni, nashukuru Mungu nimepata baiskeli, tazunguka. Alafu siku moja akaja akasema, ninaomba hiyo baiskeli, kuna mahali naenda China. Ndo akawa ameninyang'anya ile baiskeli moja kwa moja, hakurudi tena hata maombi.
Yaani fikiri amenipa kabisa yangu, afu ameninyang'anya. Nikabaki hivi. Lakini wakati ule ambao sina chochote, nilikuwa nasema kama aishivyo Bwana.
Amen.
Nilikuwa nasema kama aishivyo Bwana nitakuwa na gari langu.
Amen.
Nilikuwa nasema sijui, alafu nikasema sitaendesha magari hapa nchini, nitaliagiza toka Japan.
Amen.
Nilikuwa natamka nikasema na nitakuwa na mji wangu, tena sio kiwanja, nitakuwa na shamba, na ukitaka kuja kwangu utapiga kengele maana ni mbali. Nilikuwa nasema.
Amen.
Na ndivyo ilivyo. Gari yangu ya kwanza ilitoka Japani na gari ya pili imetoka Japani.
Amen. Amen.
Sikia hiki nilichokutamkia, kama nimekuwa natamkia watu wanapokea, na wewe umepokea.
Amen.
Walioamini wamepokea, piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen. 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 Amen.
Nasema hivi, Yerusalemu hii, labda sipendi, nimeona Mungu akitoa watu.
Amina.
Nimeona mpendwa alitoa gari yake Japan juzi.
Amen.
Yule kijana amekulia hapa, amesoma akiwa hapa,
Amen.
sawa sawa, wakiwa na mama yake, anaenda shule mdogo, kanakuja hata akajua wokovu mpaka anambatiza hapa.
Amen. Amen.
Ameenda chuo kikuu akiwa hapa, leo ana kampuni yuko hapa, na leo amenunua gari yuko hapa.
Amen. Amen. Amen.
Mahali hapa Mungu wetu yupo.
Amen.
Kwa hiyo yale niliyokutamkia yatakuwa.
Amen.
Kuna wengine 2025 mnahamia nyumba zenu, wala sina mashaka na hilo, sina mashaka na hilo.
Amen. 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 Amina.
Na wengine mtajenga nyumba za maana sana.
Amen.
Usitake kuniuliza hela itatoka wapi. Tunaye mwenye pesa, tunaenda naye 2025, atakwenda na sisi njiani, wingu lake litakuwa nasi, moto wake utatuongoza, baraka zake zitakuwa pamoja nasi.
Amen. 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 Amina, amina, amina.
Haleluya!
Amen.
Sijasikia amen bado,
Amen.
sijasikia amen tena.
Amina, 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 amina.
Amen maana yake na iwe hivyo. Nasema tena, nasema tena, sema amina, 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 amina.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amina.
Watoto wangu wote mkabarikiwe.
Amen.
Kuna wakati, kuna baraka zilikuwa za Waisraeli, kuna baraka za Musa kwa Waisraeli, kuna baraka za utaifa wao, kuna baraka za wazazi. Sasa mimi ndio Musa wenu, na nilicho nacho ndicho nikupacho.
Amen. Amen.
Ikiwa Mungu amenibariki na mimi nakubariki.
Amen.
Si amesema utakuwa baraka, utawabariki wengine.
Amen.
Sawa sawa.
Amina.
Wao unashauri kuanzia mwakani uanze kukata na leseni.
Amen. Amen. Amen.
Wakati mwingine unazuia muujiza wako tu mwenyewe. Wakati wana leseni moja, mtoto alikuwa naona kama anainua, hujafika miaka 18 utakuwa unatudanganya. Imexpire, lakini ipo. Ukairenew.
Amen.
Ukairenew.
Amina.
Na wewe ipo eh? Sawa. Sasa mwakani kila mtu awe na leseni.
Amen.
Kwani imani ni nini? Na nini?
Mambo yatarajiwayo.
Ni bayana ya nini? Hata mimi nilikata leseni, sina gari. Naondoka asubuhi naiombea safari, Bwana, nimeshika hii leseni, nikabeba na ufunguo wa gari. Nikawa nachukua mtoto kina Elia nawapeleka tuition kwamba natembea. Watu walikuwa wananipa magari, nikagoma, walikuwa wananiwekea na mafuta, nikasema sasa natembea na leseni yangu.
Amen.
Nikitembea barabarani najiona na mimi naendesha gari, mpaka nilipokuja kukabidhiwa gari.
Amen. Amen.
Imani na matendo, imani na matendo. Lakini pamoja na leseni, fanya kazi kwa bidii,
Amen.
alafu tutakutana na Mungu huko huko mbele ya safari.
Amen.
Na ndio maana gari yangu sikuinunua kwa hela, nilipewa.
Amina.
Amen.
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 Lakini nilikuwa na plani tu, nitanunua gari kama ile, nitanunua gari, lakini niko na leseni yangu. Wangapi wanachukua hatua? Unachukua hatua. Unachukua hatua. Okay. Ngoja nakufundisha ujeuri wa imani. Okay, hiyo nitafundisha kwa somo lijalo. Twende kwenye moyo, twende kwenye moyo. Haleluya. Nitaisema mahali nilikuwa nataka kutangulia, ngoja niache hapo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Moyo, andika, moyo unahusishwa na nini? Uzao wa kiroho. Sema uzao wa kiroho.
Uzao wa kiroho.
Moyo unahusishwa na uzao wa kiroho. Sema uzao wa kiroho.
Uzao wa kiroho.
Kwa hiyo unaposikia nilikuonyesha kwamba kwenye eneo la kutengeneza palipobomoka mojawapo ni moyo. Na ukisoma kitabu cha Isaya 61, Isaya 61, Isaya 61, maandiko yanasema kwenye Isaya 61, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Hii ina maana nini? Moyo unaweza kujengwa na moyo unaweza kuvunjika. Leo nitatambulisha hili ili kesho tuende kwenye hatua nyingine, sawa?
Amen.
Ikifika 12 na kuachia.
Amen.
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 Ilitosha tu ningekuachia, lakini naona sitamaliza message yangu. Kwa naomba nikumengee ili kesho iwe rahisi kwenda kwenye hatua nyinginezo za maombezi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wangapi kwanza wana hatua tangu tumeanza jana? Unasikia tofauti? Wangapi wanasikia uhuru wa tofauti? Tumpe Yesu makofi sasa.
Amen.
Okay. Naomba nianze kwa mifano uzao wa kiroho. Kabla hatujaendelea, unapaswa kujifunza au kujibu maswali yafuatayo au kujiuliza kabla ya kuendelea kujifunza habari ya uzao. Moyo unahusishwa na uzao wa kiroho. Moyo unahusishwa na uzao wa nini?
Wa kiroho.
Wa kiroho. Kuna maswali ya kujibu kwanza au ya kujiuliza. Swali la kwanza ni kwa nini Eva alitolewa ubavuni ndani ya Adamu? Kabla ya kuendelea au kujifunza, lazima uangalie kwa nini Eva alitolewa ubavuni ndani ya Adamu. Okay. Kuna maswali mengi hapa kwamba kwa nini hakutolewa kwenye kidole cha mguu? Atoe kidole cha mguu aseme hiki kidole wewe ndio mwanamke. Au kwa nini hakutolewa sikio moja aseme hili sikio ndio mke? Kwa nini basi hakutolewa mguu mmoja? Lakini maandiko yanasema alitolewa wapi? Ubavuni. Kwa nini ubavuni? Kwa nini ubavuni? Haleluya. Swali la pili, Yesu kuchomwa mkuki ubavuni inatufundisha nini? Yesu kuchomwa mkuki ubavuni inatufundisha nini? Kwa sababu, kwa nini ubavuni? Kwa nini ubavuni? Kwa nini hajapigwa tumboni? Kwa nini hajapigwa hata kichwa itoke huku iende huku? Kwa nini ubavuni?
La tatu, malaika alipomwendea Petro gerezani alimpiga ubavuni. Swali linakuja hapa, kwa nini asimpige kichwani ya mwamsho? Kwa nini hajampiga mguu wa mwamsho? Kwa nini ubavuni? Haya maswali matatu ndio yatakayotujibia kwamba kwa nini moyo unahusishwa na kujenga mahali palipobomoka. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Okay, andika. Kuna andika, Eva kutolewa ubavuni ndani ya Adamu kulikuwa kunafundisha kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili.
Amen.
Kuna kuzaliwa mara mbili. Mara ya kwanza ni ile uliotoka tumboni mwa mama yako. Mara ya pili ni pale ulipookoka. Na wewe hujazaliwa kimwili. Kwenye Yohana 3, nisomee Yohana 3.
Amen. Yohana 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo,
Aha. Ni jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, aha, aha, Ndiyo,
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia,
amini amini nakuambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
hawezi, sema mara ya pili, hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Aha.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Asante, asante.
Amen.
Kwa hiyo umeona hapa Nikodemo alizaliwa, lakini anapaswa azaliwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Anapaswa azaliwe tena.
Tena.
Sasa nisikie, utaelewa. Na ndio maana nashukuru Mungu kwa ujumbe huu. Kuna watu wanahitaji kuzaliwa tena.
Amina. Amen.
Yaani hapo ulipo unatakiwa uzaliwe tena.
Amen.
Mambo hayaendi kwa sababu hujazaliwa tena.
Amen.
Ukizaliwa tena utakuwa mpya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo tutaendelea, tutaona itakuwaje. Sasa wote waliopokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Amen.
Maana yake walizaliwa kiroho, Yohana 1:12. Sasa inawezekana umezaliwa lakini unahitaji kuzaliwa tena. Yaani hapa sifundishi watu kuokoka. Nasema kuzaliwa mara ya pili ni zaidi ya kuokoka.
Amen.
Kuokoka ni kunusuriwa kwenye janga. Ulinusuriwa na mauti. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu amenielewa eh?
Amina.
Kwa hiyo unahitaji kuzaliwa tena.
Tena.
Kuzaliwa kiroho, andika, kunatoka ubavuni kwenye mabano moyoni. Kuzaliwa, vijana wataandaa wimbo, tutoe sadaka hapa tufikie hitimisho. Haleluya.
Amen.
Kuzaliwa kiroho kunatoka ubavuni
Amina.
kwenye mabano moyoni. Kwa hiyo kwa nini ilikuwa ubavuni? Ndio alikuwa anagusa moyo. Na unaona walipompiga Yesu ubavuni, damu na maji vikatoka. Kwenye uzao maji na damu vinatoka. Hata tukimuuliza mwalimu wa ndoa, Mama Abel anajua. Ni mama aliyebarikiwa na watoto jamani.
Amen.
Yaani kama ingetokea timu ingekuwa timu Abel inatoka kwake.
Amen.
Watoto 11.
Amen. Amen.
Timu si imekamilika.
Amina.
Situmpigie makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kweli tu hata nikupe ya soda tu. Wewe umetimiza andiko.
Amen.
Kupe ya soda.
Amen.
Wengine wanabanabana. 11 uzao wa tumbo lake.
Amen. Amen.
Chukua hata soda tu mama.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mwambie mwenzako wewe unaweka kitanzi eh? Tuendelee kidogo. Unabarikiwa lakini au umekwazika?
Amen. Hapana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina, amina.
Kwani na wewe si uzae wengi nitakupa soda?
Amina.
Kwani na upendeleo?
Hapana.
Kama kuna mwenye 11 pia aje hapa nimbariki. Au 12 kuendelea. Jackson wamefika wangapi? Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzaliwa kiroho kunatoka ubavuni kwenye mabano moyoni. Kwenye mabano moyoni.
Moyoni.
Kuzaliwa kimwili kunatoka tumboni. Tunaposema mtu amezaliwa kimwili, huyu ni mwili kabisa, tabia za kimwili, amezaliwa, ametoka na DNA za baba yake, mayai yake mchanganyiko na mama, wana tabia za baba na mama nazo, sababu ni kimwili. Sasa kuna wakati huyu mtu inabidi azaliwe kiroho. Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika. Adui anapotaka kuharibu maisha ya mtu, anaenda kushambulia moyo, kwa sababu anajua uzima wako uko hapo. Adui anapotaka kumharibu mtu, anaenda kushambulia moyo, kwa sababu anajua uzima wako uko hapo. Kwa nini? Kuzaliwa kwako kunatoka ndani.
Amen.
Uhai wako uko ndani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niseme pointi nyingine afu nirudi mahali nikufafanulie mambo fulani alafu tumalizie hapo ili uanze na gia ya kesho. Moyo wa mtu unaweza kuvunjika na kadhalika, moyo wa mtu unaweza kujengwa. Moyo wa mtu unaweza kuvunjika na kadhalika, moyo wa mtu unaweza kujengwa. Kwa hiyo kumbe ninaweza kujengwa. Haleluya.
Amen.
Na naweza kuvunjwa moyo. Okay, nimeshakuonyesha Eva kutoka ubavuni iliashiria kuzaliwa mara ya pili. Na Eva anawakilisha kanisa. Sawa sawa.
Amen.
Na hili kanisa lazima litoke ubavuni.
Amen.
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 Naomba uandike haya mafunuo chap chap, maana sitaendelea pengine vile, naishia tu hapo kwamba Moyo na mtu unaweza ukavunjwa na ukajengwa. Niseme hivi ya mafunuo ili niende kwenye mafunuo mengine kesho. Andika, andika moja. Moja, Eva kutoka ubavuni, kama ushaandika sawa, inamaanisha kuzaliwa mara ya pili.
Ya pili.
Lakini namba mbili, Eva anaashiria kanisa. Eva anaashiria kanisa.
Amen.
Namba tatu, Adam anasimama kwa mfano wa Yesu.
Amen.
Ukifuatilia maandiko, anasema mwanaume ni utukufu wa nani? Wa Mungu. Mwanamke ni utukufu wa mumewe. Sasa leo siko kwenye somo la ndoa, lakini tu Adamu akisimama mahali, yule ni Yesu.
Amen.
Eva akisimama mahali ni kanisa.
Amen.
Kwa hiyo kanisa ni Eva anayetoka ubavuni kwa Yesu. Yesu alipopigwa mkuki ni ishara ya kanisa lake kutoka ubavuni mwa Yesu.
Amen. Amina.
Umeelewa?
Amen.
Na kama adui amejaribu kukuwinda, ni kuharibu misingi ya kuzaliwa kwako. Anajua kuna connection kati ya moyo wako na moyo wa Yesu. Anajua kuna connection kati ya moyo wako na uzima wako. Mithali 4:23. Mithali 4:23.
Mithali 4:23 Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko hazitoki machoni,
Uyalindayo, zinakotoka chemichemi moyoni,
hazitoki miguuni, zinatoka wapi?
moyoni.
Moyoni.
Amen.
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 Ndio maana umepigwa moyo, umekata tamaa, umepigwa moyo, umevunjika moyo. Sasa Yesu anapigwa mkuki ubavuni. Yule aliyempiga mkuki alikuwa ni mkunga. Unajua wamama lazima muwe na wakunga wanaokusaidia ujifungue. Sasa yule askari alikuwa ni mkunga anayewasaidia kujifungua. Yaani Yesu tena ngoja nikwambie. Kuna vitu tutaongea kitu. Unajua Yesu alipewa drip ya uchungu, alikunywa ile pakanga, ile sifongo walimnywesha. Ile ni drip ya uchungu, maana alionekana hajifungui mapema. Asikiaye na afahamu.
Amen.
Alafu akamaliza, akaja daktari sasa akamchoma, akachomoa, kanisa likatoka ubavuni.
Amen.
Maji na damu vikatoka.
Amen.
Chupa ilipasuka, maji na damu vikatoka. Alafu nikatoka hapo mimi na wewe, nikatoka hapo mhubiri, ukatoka hapo wewe uliyebarikiwa, ukatoka hapo wewe uliyebadilishwa.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Tuko sawa sawa?
Amina.
Okay. Namba tatu ni ile, kwa nini malaika anaenda gerezani kwa Matendo ya Mitume sura ya 12, alafu anampiga Petro ubavuni? Kwa nini sio miguuni? Angalia hiyo situation. Petro yuko gerezani alafu amelala na anasubiria kuuawa. Maana ya Petro kulala, Petro wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba utalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatafanyaje?
Hatalishinda.
Sasa Petro na kanisa lake kama kiongozi wamelala. Maana yake tangu Petro ameenda gerezani, injili haihubiriwi tena, nguvu ya kanisa haionekani tena. Kwa hiyo malaika anaenda kwa instruction, kwa maelekezo kwamba Bwana, hapa palipoguswa ni moyo, palipoguswa ni ubavu.
Kwa hiyo unapoenda kumwamsha Petro, unaliamsha kanisa tena.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Kuna watu lazima waamshwe hapa. Hebu mpige mwenzako ubavuni, mwambie amka kanisa.
Amen. Amka kanisa.
Haleluya.
Amen.
Usimtekenye wewe, mpige tu ubavuni, mwambie amka. Kwa hiyo kanisa linaamshwa tena, na baada ya kuamshwa likasonga mbele.
Amen. Amen.
Natangaza majira ya uamsho kwenye kanisa la Yerusalemu. Natangaza majira ya uamsho kwa wamama wa Yerusalemu.
Amen. Amen.
Natangaza majira ya uamsho kwa watumishi wa Yerusalemu.
Amen.
Amka tena, amka tena uliyefungwa gerezani.
Amen.
Saa ya kuamka imefika.
Amen. Amen.
Oh, malizia na Warumi 13:11. Alafu ushike sadaka sasa, tukatoe sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaendelea kesho na kiporo cha kesho.
Amen. Amen. Warumi 13:11 Biblia inasema,
Vijana tunaendelea wimbo.
basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako.
Angalia Rumi 13:11.
Warumi 13:11 Biblia inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Ndio hii hapa.
Kwa maana sasa,
Oh, hebu ngoja kidogo kwanza. Yaani saa ya kuamka katika usingizi, sema ndio leo.
ndiyo leo, ndiyo leo.
Sema tena ndio leo. Imeshawadia, ndio leo.
Amen.
Aha.
Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Saa ya kuamka katika usingizi imekwisha Aha.
Kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi.
Kwa maana sasa wokovu wetu Baraka zetu, wokovu wetu, ushindi wetu u karibu sana nasi
Amen. Amen, amen, amen.
Aha.
Kuliko tulipoanza kuamini.
Kuliko ulipoanzaga kuokoka, saa imefika.
Amen.
2023 watu wa Mungu, saa imefika.
Amen. Amen.
25, 25, 25 imekuja.
Amen. Amen.
25 imekuja.
Amen.
Nasema saa ya wokovu wako hii karibu sana kuliko ulipoanza kuokoka. Pokea uamsho kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Natangaza kanisa uamke tena.
Amina.
Natangaza kanisa amka tena.
Amina, amina.
Natangaza amka tena.
Amen, amen.
Natangaza uamsho tena.
Amen, amen.
Piga ubavuni, mwamshe ndugu yako huyo. Mwamshe kwenye chochote, mwambie amka, amka, mwinue simama, mwinue simama.
Amen. Amka, amka, amka.
Raba kusaka rabo yakatama saka rabo.
Amen, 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 amen.
Amka tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Amka tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Amka tena kimaombi kwa jina la Yesu. Amka tena kwenye utumishi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amka tena kanisa, saa ya kuamka imefika.
Amen. Amen.
Pokea kuamka tena.
Amen.
Haleluya,
Amen. Amen. Amen.
haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Hutalala tena uwanjani, nimesema. Natangaza uamsho tena.
Amen.
Bwana nakuinua kutoka mavumbini, amka tena. Bwana nakuinua kutoka kaburini walikokuweka, amka tena.
Amen.
Bwana nakuketisha juu, amka tena, amka tena kanisa.
Amen. Amen. Amen.
Saa ya uamsho imefika, saa ya kuamka imefika.
Amen. Amen.
Kanisa ukazaliwe tena, kanisa ukazaliwe tena, ukazaliwe tena upya, ukazaliwe tena upya, ukazaliwe tena upya.
Amen. Amina. Amen.
Afya yako ikarejeshwe upya, amani yako ikarejeshwe upya, baraka zako zikarejeshwe upya.
Amen. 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 Amen.
Amka kanisa, haleluya.
Amen. Amen.
Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Haleluya, haleluya. Ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana kwa wana Yerusalemu. Shika sadaka yako, inua sadaka yako juu. Rama sakarabo koshakarababo yakatama sakarabo ka yahakatama saka. Kwaya mtawai mara moja, mtatoa. Tukimaliza kutoa hapa, mtanipa wimbo, nyimbo mbili hapa. Robo koshakarabo. Sema ee Bwana Yesu, nimeshika sadaka hii.
Bwana Yesu, shika sadaka hii.
Ee Bwana, nimepokea neno hili ambalo linaendelea la kuhusu moyo na kuamshwa.
Bwana, nimepokea neno hili ambalo linaendelea kuhusu moyo na kuamsha.
Ee Bwana, amsha ndani yangu tena, uisha ndani yangu tena.
Bwana, amsha ndani yangu tena, uisha ndani yangu tena.
Daudi akasema, ee Bwana, fanya upya roho iliyotulia ndani yangu.
Daudi akasema, Bwana, fanya upya roho iliyotulia ndani yangu.
Ee Bwana, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, ili mawazo ya moyo wangu na
Bwana, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, ili mawazo ya moyo wangu
Yesu. Amen.
Amen.
Basi tutakuja kutoka.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana. Amekutendea mambo makuu. Mtukuze Bwana moyo.
Vijana, twende wimbo mbili mara moja, alafu nitahitimisha kwa maombi ya mwisho. Bado kuna dakika 20 hapa, kwa hiyo nimeulinda muda wa kumaliza wimbo. Tutamalizia maombi ya leo. Kesho tutaingia deliverance ya ndani ya moyo kabla hatujaenda kwenye hatua nyingine. Amen.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa leo?
Amen. Amen.
Tuongeze makofi mengi kwa Yesu tena.
Amen.
Karibu. Naomba tuishie hapo. Tuishie hapo. Tumia spika ndogo. Naomba mtumie spika ndogo. Tunapoteza ujumbe mahali. Haleluya. Ile huu wimbo unaenda na ujumbe, si ndio?
Amen.
Weka, tumia spika hapo ndogo. Shetani hawezi kutushinda.
Amina.
Tumemshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Hiyo sawa. Hiyo sawa.
Amina.
Ongeza mwingine. Haleluya. Ujumbe wa wakati, simpige makofi.
Kila goti lipigwe mbele zake, na ulimi ukiri Yesu ni Bwana. Kila goti
Burundi, Rwanda, Kenya, Kongo, Zambia, Afrika nzima wakiri jina lako. Na ulimi
Marais wa dunia, wafalme, viongozi, wapige goti mbele zako Bwana. Na ulimi Magonjwa yana majina, mengine yanatisha, lakini jina la Yesu lapita majina yote. Na ulimi Waganga, wachawi, washirikina wote, na waje kwa Yesu, wapige magoti kwake. Na ulimi Malaika na wazee 24 wanapiga magoti kwako, wakisifu jina lako. Na ulimi Wasukuma, Wapare, Wachaga na Wamasai, makabila yote, njooni muokoke. Na ulimi.
Tunakusifu Jehova, maana hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Baba. Duniani na mbinguni. Tunakusifu Jehova, hakuna kama wewe. Sure, eh? Hakuna kama Bwana.
Hakuna Mungu mwingine mbinguni na duniani kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Tunasifu jina lako Adonai, hakuna kama wewe
Wewe ni Adonai.
Kweli kuna miungu mingi, lakini wewe ni Mungu wa miungu.
Wewe ni Mungu wa miungu.
Kwako.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Wow.
Tunasifu jina lako Bwana. Tunakusifu wewe.
Wow. Ndio.
Wewe ni Mungu, wa wote wenye mwili, hakuna jambo usiloliweza.
Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna jambo usiloweza.
Huchagui sura wala rangi au kabila.
Wamasai wote ni wako.
Hautazami Baba kama wanadamu tutazamavyo.
Ndio.
Makofi kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunamshukuru Mungu. Unajua Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kwa dakika hizi 7 tusimame. Kama ulichelewa, tulifanya maombi awamu kama 2, basi kabla hujaondoka tutaonana. Amen.
Amen.
Na kama kuna watoto ambao walichelewa kwenye yale maombi yaliyopita, au ni yeyote ulichelewa kwenye maombi ya kwanza tuliomba hapa, takuja kukuombea uondoke na upako wa leo, maadamu umekuja.
Amen.
Hata kwa kuchelewa upate kitu.
Amen.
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 Hebu shika moyo wako wa mkono wa kushoto na wa kulia, inua juu. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninakushukuru kwa sababu ya semina hii na maombi haya.
Bwana Yesu, kuja mbele zako, nakushukuru ya semina hii, maombi haya, umenipa neema, umenipa kibali.
Umenipa neema, umenipa kibali. Yesu, tumeingia kwenye eneo la moyo ambako umesema huku ndiko kwenye chemichemi za uzima.
Yesu, tumeingia kwenye eneo la moyo ambapo umesema huko ndiko kwenye chemichemi za uzima.
Bwana, mahali penye uzao pa kuzaliwa mara ya pili.
Bwana, mahali penye uzao kuzaliwa mara ya pili.
Yesu, nakuja kwako, naomba uponyaji.
Yesu, nakuja kwako, naomba uponyaji.
Hebu wakati umeshika moyo, mwambie Bwana, ponya moyo wangu. Ulijeruhiwa na mahusiano, jeruhiwa, mwambie Bwana niponye. Kuna majeraha yoyote ulionayo, mwambie Bwana, kwa somo hili ponya moyo wangu, niondolee hali ya kukata tamaa, hali ya kupoteza matumaini. Sema na Mungu mahali ulipo. Rika mayando. Sijajua umekuwa na marafiki waliokugeuka wa karibu. Mwambie Mungu ni rehemu, naomba uniponye moyo wangu, ponya majeraha yangu. Ulikauchwa na mwenzi, uliachwa na mchumba wako, ulijeruhika, ulivunjika moyo, ulimwamini akakuletea shida. Mwambie Bwana, ponya moyo wangu. Rika mandoria masakarabo. Mwambie Bwana, kwa somo hili ukanirejeshe, ukaumbe upya ndani yangu. Natamani Bwana, wakati hili somo napomalizika kesho, Bwana, uwe umefanya kitu kipya ndani yangu. Niondolee kukata tamaa, niondolee kushindwa, niondolee kuchoka. Wengine walitamkiwa maneno mabaya, walilaaniwa maneno mabaya. Rikihamantorabo ihakatamasakarabo. Kuna wengine walilaaniwa kwa maneno ya laana, ya kutamkiwa magonjwa na vifungo. Wora masaka, mwambie Bwana, naomba uponyaji wa moyo wangu, nirejeshe tena amani, nirejeshe tena furaha, nirejeshe tena Roho wako Mtakatifu, nirejeshe amani ya moyo. Rikihamantarapapapa yahakata masakarabababa yekete masakarabababa karahamantarababobosia, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Baba wa mbingu na nchi, najua kwa ajili ya huo moyo ndio maana madhara mengi yako mwilini. Unapopona moyo, mtu wa Mungu, maisha yako yamepona. Unapopona moyo, na kuambia baraka zimekuja, maana ndani ya moyo kuna baraka. Kuna vitu vingi tutakavyojifunza kesho ambavyo vitaenda kufunguliwa zaidi kesho. Bwana akusaidie kuanzia sasa. Maombi yako ni moyo ufunguliwe. Rika Masaya, na kutamkia uponyaji, natamka uponyaji, natamka uponyaji wa moyo uliojeruhiwa, natamka uponyaji wa moyo ulioumizwa, natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Basi naomba Jackson tumalizie kwa maombi, ila wale waliochelewa mbaki hapa, niendelee na ninyi kufanya maombi. Kama ulifika sijaomba yale maombi ya awamu ya kwanza, hakikisha unabaki, wewe nitabaki na kuombea. Kwa wengine tuhitimishe.
Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Asante Mfalme amani, kwa maana umeonekana, umeponya, umetenda, umetembea kwa kila mmoja. E Bwana, sifa na utukufu ni vya kwako. Wakati Mfalme amani tunapoahirisha ibada hii, tunatawanyika, tunaenda nyumbani. Mungu aliye hai, tunaomba neema yako na kibali chako e Bwana, na ulinzi wa Roho wako akaambatana na kila mmoja. Tupe neema tena siku ya kesho, tukaweze kuwahi mapema e Bwana, kuja kusikia neno lako kwa ajili ya utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen.
Wale waliokosa maombi ya kwanza, naomba usogee hapa. Kama ulikuja pia hujatoa sadaka.